Imebainika kuwa 3% ya wakazi eneo bunge la Mlima Elgon bado wanajihusisha na ukeketaji, huku wadau wakihimizwa kuzidisha mikakati ya kukabili mila hiyo potovu. Huyu hapa Eric Lumbasi.
Na hukukaa na babu yako. It's true.
Hii ni kauli yake msimamizi wa bodi ya kukabiliana na ukeketaji nchini Benedict Loloji, anayehoji kuwa licha ya mila hiyo kupitwa na wakati, inasikitisha baadhi ya jamii bado zinazihusisha nayo, akisema kufikia mwaka 2030 watakuwa wameweza kuitokomeza.
Na tunajua ya kwamba female genital mutilation is one of the four worst forms of gender-based violence ambayo inasumbua wasichana wetu. Lakini tumeongelea mambo ya mimba ya mapema kwa wasichana wetu na wasichana wetu kuolewa wakiwa bado hawajafikisha miaka. Kwa hivyo tumekubaliana na wazee wa mlima kwamba number 1 tutadeclare FGM ifike 0 kwa sababu saa hii tuko 3.2%, so tunataka ifike 0. Kwa hivyo wazee watadeclare waseme hawataunga mkono tena mambo ya ukeketaji, wao pamoja na wamama. Alafu tunataka tena kuona ya kwamba vijana wetu wadogo hawa ambao wanaenda katika jandoni waletwe pamoja ili wakae mahali moja, waweze kuongeleshwa na wazee, waweze kujua culture ya Wasabaot na waweze kuweka zile culture mzuri na wa do away with culture mbaya.
Mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi amehoji kuwa ni jukumu la wakazi wa jamii hiyo kutoa uhamasisho kuhusu athari za mila hiyo potovu, akisema kuwa atashirikiana nao kuvimaliza.
Mimi kama mjumbe nilikuwa mstari ya mbele kupitisha sheria yenye ilipiga marufuku mambo ya FGM, na nafurahi ya kwamba kwa sasa hiyo 3% yenye imebaki tunaenda kukamilisha kama jamii tukiwa na wazee, tukiwa na machiefs na administration kwa ujumla, tunaenda kuangamiza kabisa. Na changamoto yenye iko katika mlima hii na tumejadiliana kwa muda mrefu pia ni kwamba tunastahili kuangazia mambo ya gender based violence, mambo ya early pregnancies kwa wasichana wetu, mambo ya early marriages, kwa sababu inachangia pakubwa kurudisha maendeleo katika sehemu hii nyuma. Na tumekubaliana na wazee pamoja na administration, kwa umoja tutasukuma hii gurudumu sisi wote.
Watawala pamoja na baadhi ya wazee wameahidi kujitolea kwao kushirikiana na bodi hiyo pamoja na ufadhili wa serikali ya Finland kudhibiti visa hivyo, wakidai kuwa uhamasisho utasaidia kufikisha ujumbe maeneo mengi.
Tumeongea, tumefanya assessment, tukaona kwamba toka serikali ilipoanza kupigana na hii shida ya ukeketaji wa wasichana, tumefanya maendeleo makubwa kabisa. Kwa sehemu hii ya mlima wa Mount Elgon tumeona kwamba tumebakisha tu 3%, na hiyo ni kazi ambayo in the next one year or two ni kazi ambayo tunaweza imaliza. Ile ingine ni mambo ya mimba za mapema kwa watoto wasichana na pia mambo ya gender based violence, na hizo pia ni kazi ambazo tunazifuatilia.
Hata sisi wazee tumekubali, tumesema tumekataa hayo mambo na tunataka ingia masinani ili tuhamasishe watoto wetu waweze kujua maana ya kutokutahiri wasichana ni nini. Na tumekubali kushirikiana na machief na DCC na viongozi yetu wote wa Mlima Elgon ili tuweze kuongea na tuweze kutafuta msimamo moja.
Eric Lumbasi, West TV, Kopsiro, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.